Kuna mambo kwenye maisha yako hayatatokea kwa haraka kama unavyotaka. Kuna watu kwenye maisha yako hautafahamiana nao kwa haraka kama unavyotaka. Kuna fursa kwenye maisha hautazipata kwa haraka kama unavyotaka. Mara nyingi ukiwa kuna hali ya kuchelewa kwenye kile tunachokitaka, huwa tunaamini kwamba inamaanisha kwamba tumeachwa. Sio kweli. Kuna wakati upeo wa macho yetu huwa unakuwa ni mdogo sana kuweza kuona kila kitu. Na huwa tunatamani kufanya kwa bidii sana kupata fursa na kujuana na watu ambao baada ya muda mfupi wanaweza kugeuka kuwa sumu kwetu. Kwa sababu Mungu anatupenda na hataki tufike huko, anahakikisha kwamba tunachokitaka hatukipati na tunayemtaka hatumpati kwa wakati huo. Sio kwa sababu hatujali, ila ni kwa sababu anatujali sana na hataki tuangamie. Hii ndio maana usilazimishe mahusiano ya ukaribu na mtu ambaye moyoni mwako kuna ukakasi. Kwa upande mwingine, watu ambao tunawaona ni wa kawaida sana na hawana msaada wa maana leo, lakini kwa sababu jicho la Mungu huwa linaona mbali, anajua umuhimu wao katika maisha yetu ya kesho na ameamua kutukutanisha nao leo. Hivyo usiwadharau. Kuna fursa ambazo ukiziangalia na kuzitathmini unaziona ni ndogo na sio za hadhi yako leo, lakini Mungu amezileta ili azitumie kukutanisha na watu au fursa zingine zitakazobadilisha maisha yako ya kesho.